Awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, kumbuka kuwa awamu ya pili ni awamu ya fasihi, na leo hii tunazamia katika masuala ya fasihi simulizi. Ndani ya nyumba ninaye mwalimu hodari. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba. Huwa gani?
Na salama kabisa.
Nashukuru.
Unaendelea vyema?
Naendelea vyema, nashukuru Maulana.
Karibu.
Mungu anapenda na anasaidia.
Asante, asante. Nashukuru.
Asanti.
Fasihi simulizi, wakati uliopita tulijadili kwa kina kidogo, lakini leo tunazama zaidi. Fasihi simulizi, mwanzo kabisa kwa mtazamaji ambaye hakuwepo, ina maana gani?
Tunapozungumzia fasihi, tulivyotamba ule wakati tulisema kwamba fasihi ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe.
Naam.
Na tukasema kwamba hasa ujumbe huu umuhusu binadamu.
Kweli.
Naam.
Naam, fasihi imegawanywa katika vitengo viwili, simulizi na andishi.
Naam.
Leo tunataka tuzamie simulizi.
Naam.
Fasihi simulizi ina vipengele vingapi na tofauti zake ni zipi?
Unapozingatia ama unapozama katika fasihi simulizi, vipera vya fasihi simulizi huwa ni vingi ukilinganisha na fasihi andishi.
Naam. Naam.
Hivyo basi fasihi simulizi imewanda zaidi.
Naam.
Tukiwemo baadhi ya nyimbo, kuna nyimbo kama kipera cha fasihi simulizi.
Naam.
Kuna hadithi ambazo pia kuna vipera vingine vidogo vidogo vya fasihi hadithi. Na ndivyo tutakavyo tukua tukizungumzia siku ya leo. Kwa hivyo kuna vipera vingi ukilinganisha vipera vya fasihi andishi na simulizi, simulizi huwa navyo vingi zaidi.
Naam. Naam, tukizamia kwa hadithi, maana yake ni ipi?
Naam. Tunapozungumzia kuhusu hadithi, mtazamaji, huu ni utungo ambao unasimulia matukio.
Naam. Naam.
Hivyo basi husimulia kwa ama huwa huwasilishwa kwa njia ya lugha nadhari.
Naam.
Tunapozungumzia kuhusu lugha nadhari, tunazungumzia kuhusu lugha ya kawaida. Kunayo lugha ya ushairi. Kunayo lugha ya kawaida ambayo tumesema kwamba ni nadhari. Hivyo basi hadithi ni masimulizi ya matukio fulani. Huenda ni ya kiubunifu ama ni ya ukweli.
Naam.
Naam, tunapozungumzia kuhusu ubunifu ni yale ambayo unapania tu, unafikiria. Hivyo basi unaweza tunga hadithi kulingana na mawazo yako. Jambo la pili, tunapozungumzia kuhusu hadithi, huwa ni matukio ya kweli wakati mwingine. Hivyo basi utaenda ukatambia mtu hadithi ya matukio ambayo yamewahi tukia. Hivyo basi tukasema kwamba hadithi ni matukio ama yanaweza kuwa matukio ya ukweli ama yanaweza kuwa tu ya kubunia.
Naam, mwalimu.
Naam.
Kando na kusimulia hadithi, njia nyingine au mbinu nyingine ya kuwasilisha hadithi ni ipi?
Hasa masimulizi hadithi, unapozungumzia kuhusu hadithi kama kipera cha fasihi simulizi, hadithi huhusisha vipera vingine vya fasihi andishi. Hivyo basi kando na kuhadithia tu kwa njia ya mdomo, inaweza kuwa pia kwa njia ya maandishi. Hivyo basi unaweza tamba hadithi kwa kusimulia kwa njia ya mdomo ama pia kwa njia ya maandishi. Yule ambaye anatamba hadithi, yule ambaye anasimulia hadithi anaitwa mtambaji au mfanani.
Naam. Okay.
Hivyo basi tunapokuwa katika jukwaa tukitamba hadithi ama tukisimulia hadithi, yule ambaye anatamba hadithi, yule ambaye anasimulia hadithi, yule ambaye anasema hadithi kwa njia ya mdomo ataitwa mtambaji. Naam.
Naam, na kunawezekana kuwa hadithi inaweza ikatendwa kama vitendo.
Unaposimulia hadithi kwa njia ya maigizo, basi inakuwa ni njia ya maonyesho ama maigizo.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo basi hadithi pia inaweza simuliwa kwa njia ya maigizo. Basi ukaenda ukapata kwamba kuna wale wahusika wamekwenda jukwani wakaanza kuhadithia hadithi ile kwa njia ya maigizo.
Naam. Na hadithi inaweza ikawasilishwa kwa njia ya filamu au sinema.
Filamu nyingi ambazo zimeandaliwa hususan kisa ama chanzo cha filamu zile ni hadithi.
Naam.
Hivyo basi nilivyosema tu ya kwamba ni maonyesho, pia ni filamu pia.
Naam.
Naam.
Na mwalimu, umuhimu wa hadithi ni upi?
Tunapozungumzia kuhusu hadithi, hiki ni kipera ama ni tanzu muhimu zaidi katika fasihi.
Naam. Naam.
Tulivyokuwa tukizungumzia pale awali, tulisema kwamba fasihi ina umuhimu.
Naam.
Vile vile hadithi nayo pia ina umuhimu mwingi zaidi.
Naam.
Jambo la kwanza la hadithi, tunapozungumzia kuhusu hadithi, tumesema kwamba haya ni matukio ambayo yametukia ama ambayo yamebuniwa tu.
Naam.
Hivyo basi ni njia moja ya kuhifadhi historia.
Naam.
Tunapozungumzia kuhusu hadithi, tunapata historia, ama mtu ambaye anapotamba hadithi tunapata historia fulani. Kwa hivyo kuna hadithi ambazo zinazungumzia ama zimehifadhi historia.
Naam.
Jambo jingine kando na kuhifadhi historia ni kwamba hadithi pia huelimisha. Kupitia hadithi ambazo tutazisoma ama kuhadithiwa, tutapata ya kwamba tunaelimishwa. Kiini cha hadithi zaidi huwa ama chanzo kabisa cha hadithi huwa ni funzo.
Naam.
Kila hadithi ina funzo. Hivyo basi kutokana na lile funzo tutapata kwamba tunapata kuelimisha wale ambao wanaisikiliza hadithi ile ambao tumesema ni kwamba wanaitwa hadhira.
Naam.
Hivyo basi mtambaji utamba akiwa na lengo la kuwaelimisha kwa kutoa lile funzo.
Naam.
Jambo jingine la kuhadithia, umuhimu wa hadithi ni kupitisha tu muda.
Naam.
Kuna yale mazungumzo ambayo wakati mwingi huwa ni ya kupitisha muda, huwa yanaitwa soga.
Naam. Naam.
Na kupitia yale mazungumzo ya moja kwa moja utapata kwamba wale ambao wanazungumza wanahusisha hadithi. Hivyo basi njia nyingine, umuhimu mwingine wa hadithi ni kupitisha muda kando na burudani. Hadithi nyingine huwa ni burudani tu.
Naam.
Burudani. Haswa ukisoma zile hekaya za Abunuwasi, utapata kwamba unaburudika tu.
Kweli.
Utapata yule ambaye anaisoma hadithi kwa nafasi nyingine ama wakati mwingine utampata akicheka.
Kweli.
Na hicho ndicho kiini cha hadithi. Mtambaji mzuri ataiangalia adhira yake, kisha kuichangamsha adhira yake, atahakikisha kwamba anatumia mbinu za kuichekesha hadithi.
Naam.
Na ndicho pia ni umuhimu wa huo ndio baadhi ya umuhimu wa hadithi: kupitisha muda, kuelimisha, kuhadilisha maadili, kupitisha maadili.
Naam. Naam.
Wakati mwingine utapata kwamba wale wazazi wetu ambao ni wavyele wetu wa zamani walipokuwa wakitutambia hadithi, walikuwa wanapania kupitisha maadili fulani.
Naam. Naam. Naam.
Iwapo wangekuona umeenda segemnege, umeenda pasi na matarajio yao, ungewapata wana kunasii, wanakupa nasaha kwa njia ya hadithi.
Naam.
Na hii ni pia ni njia mojawapo ama umuhimu wa hadithi, kunasii au kuadilisha.
Naam. Naam.
Naam, asante sana kaka.
Vile vile pia hadithi inaweza kukuza uwezo wa mtu wa kufikiria.
Kufikiria, naam, ubunifu.
Ubunifu.
Yule ambaye anaisikiliza hadithi akitoka pale atakuwa amepata mtazamo mwingine wa kimaisha.
Naam. Naam. Naam.
Ama yule ambaye anaitamba hadithi lazima afikiri kwa kina hitaji la hadhira, afikiri kwa kina hadithi zake, atumie mbinu mbalimbali za mbinu mbalimbali, fani mbalimbali za lugha, fani mbalimbali za mbinu mbalimbali za uandishi kuwasilisha ujumbe wake.
Naam.
Hivyo basi utapata kwamba kando na kuitamba tu hadithi, lazima afikiri kwa kina, na jambo hili la kufikiri kwa kina linamtia mwanafunzi, linamtia yule ambaye anahadithia na ile adhira yake kuboresha viwango vya ubunifu.
Naam, mwalimu.
Naam.
Sifa za mtambaji ni zipi?
Mtambaji mwema lazima aifahamu hadhira yake.
Naam. Naam.
Mtambaji mwema lazima azungumze kwa sauti.
Naam.
Utakapokuwa unaitamba hadithi yako, lazima ile hadhira yako iisikie hadithi.
Naam.
Hivyo basi lazima awe ni mzungumzaji mwema.
Naam.
Jambo la pili, sifa za yule ambaye anaitamba hadithi, lazima awe na ubunifu wa hali ya juu.
Naam. Naam.
Tulisema kwamba fasihi simulizi hubadilika moja kwa moja kulingana na hitaji la hadhira.
Naam.
Hivyo basi asipokuwa mbunifu, Asipokuwa wa haraka kufikiri, basi hatakuwa anavipata vile vigezo vya kutamba hadithi.
Naam. Naam.
Jambo jingine, lazima atumie ishara.
Naam.
Kuna kule kupitisha ujumbe tu, maneno mengine si lazima kuyasema.
Naam.
Utatumia ishara. Naam. Kutikisa kichwa. Yeah.
Naam.
Jambo la tatu ama jingine, sifa nyingine ya msimulizi, lazima ihusishe hadhira.
Naam. Naam.
Utaihusisha vipi hadhira? Unapohadithia, unapotamba hadithi, lazima uihusishe hadhira kwa kutumia maswali balagha.
Hadhira. Naam. Naam.
Ama namna gani? Ama nyinyi mna maoni yepi? Kwa kutumia maswali balagha.
Naam.
Ataihusisha hadhira pia kwa kujenga taswira za taharuki.
Naam.
Anapoitamba hadithi, ataitamba kwa njia namna fulani ili ya kwamba hadhira itake kujua kile ambacho kinaendelea.
Kinaendelea. Naam.
Hiyo ndio njia tunayoita njia ya taharuki.
Naam.
Hizo ndizo baadhi ya sifa za mtambaji.
Sifa za mtambaji, sifa nzuri kabisa.
Nashukuru.
Naam. Katika ulimwengu ambao tunaishi, uwe ni ulimwengu wa kisiasa, utapata wanasiasa wabunifu, hata wanaimba, na hadhira inawaunga mkono kwa kuimba. Nikitaja mfano tu, kama unamkumbuka Otieno Kajwang', alikuwa ana ubunifu fulani wa kufurahisha hadhira. Vile vile wanasiasa wengine wanasimulia vitendawili. Naam, huo ni muktadha ambao wanapasha ujumbe kwa njia fasihi. Kando na ulimwengu wa siasa, kanisani, shuleni, ni maeneo yapi ambapo vigezo hivi vya hadithi vinatumika?
Tunapozungumzia kuhusu hadithi, hadithi imewanda zaidi na matumizi yake pia yamewanda katika ulingo mbalimbali, matumizi yake yamewanda katika viwango mbalimbali.
Naam. Naam. Naam.
Kwa kutoa mihadhara, labda nianze na hivyo.
Naam. Naam.
Utapata waadhiri wanapotoa mihadhara watatumia njia ya hadithi.
Naam. Naam.
Tunapofunza pale darasani, wanafunzi watapata kupata kile ambacho nafunza ukihusisha moja kwa moja na hadithi.
Naam. Hadithi. Naam.
Watakumbuka zaidi iwapo mwalimu atatumia mbinu ya hadithi darasani na hata mihadhara, hadithi zinatamba.
Naam. Naam.
Ukienda katika tamasha mbalimbali, ukienda katika sherehe mbalimbali, ziwe za mahafala, ziwe za harusi, utapata ukienda mahabadini, hadithi zinatumika.
Naam.
Kwa hivyo kitengo hiki ama kipera hiki cha fasihi kimewanda zaidi na matumizi yake yapo kila mahali.
Naam.
Utapata ya kwamba wanahabari pia, watangazaji katika vituo mbalimbali vya utangazaji wanatumia hadithi ili ya kwamba kuwasilisha ujumbe.
Naam. Naam.
Ukienda katika ulingo wa uigizaji, utapata kwamba pia wale waigizaji, kuna wale ambao watatumia uigizaji, mbinu ya uigizaji kuwasilisha, watatumia hadithi kuigiza hadhira zake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba hadithi zinatumika pia katika njia ya uigizaji.
Naam. Naam.
Labda tu kwa kukumbusha pia nyimbo ambazo tunazoziimba ni hadithi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni hadithi zinazopitishwa kwa nyimbo.
Mwalimu, je, hadithi ina umri kwamba hadithi yapaswa tu kusimuliwa watoto au vijana au wazee?
Naam.
Hata na tena vile vile pia hadithi ina umri. Kwa mfano kunaweza kuwa na hadithi ya miaka kama 1000 ama hadithi ya jana.
Hadithi zinazosimuliwa watoto sizo zitakazosimuliwa watu wakubwa.
Naam. Naam.
Hivyo basi kuna hicho kitengo, kigezo cha umri.
Naam.
Isitoshe, unapobuni hadithi yako ama mtambaji anapoibuni hadithi yake kwa hadhira, ama anapoitamba hadithi yake kwa hadhira, ninaweza tumia pia hadithi ya watoto kuwatambia watu wazima, japo mbinu na fani za lugha zitakazotumika pale hazitakuwa tofauti.
Naam. Wazee. Naam. Naam.
Hivyo basi ni ubunifu tu wa yule ambaye anaitamba, ni mbinu gani ataitumia kuiwasilisha.
Naam.
Hivyo basi kile ambacho nasema ni kwamba hadithi italingana tu na yule ambaye anaitamba.
Naam.
Hadithi ya watoto naweza itambia watu wazima, lakini tofauti ni jinsi nitakavyo itamba, fani gani nitakazozitumia Kuitamba. Kuna ule ujumbe ambao ni watu wa utu uzima, nitauficha kwa fani za lugha, labda kwa kutumia misemo.
Watu wazima, uzima ni kweli. Kweli. Naam.
Alichungulia kaburi, ehe, alikula kwa macho.
Naam.
Hii ni hadithi ya mtu mzima, lakini kwa watoto nitatumia fani za lugha kuificha, labda kuuficha ujumbe fulani kwa watoto ili lengo langu litimie.
Kweli. Niko na mwalimu.
Naam.
Hadithi za kitambo. Je, hadithi zinapoteza utamu kadri ya wakati unapopita zaidi ama hadithi zinasalia hivyo hivyo tu?
Hadithi zinaongeza ubora zaidi kadri ya muda unavyosonga na kadri tunavyokuwa ndivyo hadithi pia zinavyokuwa.
Zinaongeza. Naam. Naam.
Matukio ya kisasa na matukio yaliyo ya zamani hayafanani.
Kweli.
Hadithi za sasa zinazotungwa kwa wakati huu utapata kwamba zinahusisha sana vyombo vya teknolojia, kando na zile za zamani.
Kweli.
Tulipokuwa tukitambiwa hadithi, kwa tunatambiwa kwa wanyama, nyingi zilihusisha wanyama, lakini wakati huu ukisoma hadithi utapata kwamba nyingi zinahusisha nini? Maswala ya teknolojia. Kwa hivyo ni zinahusu tuseme zinaitwa mitambuko, maswala mtambuko.
Oh, mitambo.
Mtambuko. Kwa hivyo utapata kwamba zinahusisha sana maswala mtambuko.
Mtambuko. Ah.
Utapata nahusisha nikitamba hadithi sasa hivi ni ya zamani, lakini kwa njia fulani nitahusisha maswala ya mtambuko, ikiwemo siasa, zitahusu afya, zitahusu usalama, zitahusu haki za watoto, haki za walemavu na mengine mengi, kulingana na jinsi ambavyo jamii inavyoendelea kuishi na kukua.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Mwalimu, una nafasi ya kusimulia hadithi angalau fupi kwa watazamaji wetu.
Nimkumbukapo Bwana Simba Ndogo, machozi hunitiririka njia mbili. Japo alijulikana na jina lake lilitamba kwa wengi, liliwanda mithili ya moto wa nyikani. Wengi walimfahamu kama Simba Ndogo, japo wachache walimfahamu kama Asporo, akijulikana kama dawa ya kweli. Siku hiyo wapenzi, siku hiyo wengi waumini wengi wa kanisa la Kikwao walijumuika katika ukumbi wa shule ya msingi ya Chandolo wakiwa na matumaini, japo matumaini yasiyokuwa ya pamoja. Kunao wengi waliomsifia kwa njia zake za kuyaendeleza masuala ya kikanisa. Baadhi yao hawakupendelea hasa misimamo aliyokuwa akiichukua. Siku hiyo ilikuwa siku ya kipekee. Bwana Memi akiwa askofu mkuu alifika huku amesononeka. Waumini walifika na kuketi. Baada ya muda mchache wa dua, ilikuwa ni awamu ya kukabidhi gari jipya la sehemu. Gari hilo lilijongea, na baada ya maombi mafupi ilikuwa ni awamu ya kueleza ni yepi yaliyokuwa yametukia. Ikifahamika kwamba hapo awali sehemu ya Mbale ilikuwa imehusika katika kununua shamba la kujenga makao makuu. Pesa zilikuwa zimevujwa. Kamati andalizi ilikuwa imeanguka vichakani. Hawakuwa popote kupatikana. Bwana Simba Ndogo alivyojulikana na wengi, alisimama, akakohoa, kisha akachukua kinasa sauti na kuanza. Aliwapa waumini matarajio yao. Akasoma jinsi vikao vilikuwa vimetoa hela zao na hadi wakafikia kiwango cha milioni 2 zilizokuwa zimetosha kununua gari. Wengi hawakumwamini, wachache tu ndio waliomwamini, kwani Bwana Simba Ndogo hakumiliki hata mkweche wa gari. Wengi walianza kusema, iweje Bwana Simba Ndogo ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati andalizi na kamati ya kununua gari hakuwa hata na usemi ama hakuwa na upeo na hakufahamu gari lipi ambalo lingenunuliwa. Alianza kwa kusema kwamba safari yao ilikuwa imepaniwa kuchukua siku 2, japo ilikuwa imechukua siku 3. Baada ya kufika mji wa Mombasa, tafuta tafuta pilika pilika za hapa na pale, walipata gari aina ya RAV4, gari ambalo halikuwa limeonekana kijijini. Lilikuwa ni mara ya kwanza kuonekana pale. Alisimulia akisema kwamba safari yao ya kutoka Mombasa ilikuwa imekumbwa na tashwishi zaidi. Alisema kwamba walikuwa wamelinunua gari. Kinyume na matarajio yao ni kwamba gari hili lilikuwa la matumizi ya petroli. Hawakulifahamu hilo. Baada ya kusafiri mwendo wa takriban kilomita 400 walifika mji wa Eldoret. Gari lao lilihitaji kutiwa mafuta. Waliingia moja kwa moja katika kituo cha mafuta. Wakamwambia mhudumu awatilie mafuta aina ya dizeli katika gari lao. Baada ya kikombe cha chai katika mkahawa pale Eldoret, walianza safari yao wakielekea mji wa Kapsabet. Wasilolijua ulikuwa ni giza totoro. Wanasema wahenga kwamba usilolijua ni usiku wa kiza. Walilokumbana nalo lilikuwa zimwe. Gari lao lilizima. Baada ya piga simu hapa na pale, iliwabidi wapigie wauzaji wa gari. Baada ya kuambia kwamba gari lao lilikuwa limezima, wahudumu waliwauliza, wauzaji waliwauliza ni kipi kilichokuwa kimetokea. Bila kujua, waliwataarifu kwamba walikuwa wametia mafuta ya dizeli kwenye gari hilo. Wao walifahamu kwamba magari yote hutumia dizeli. Hawakufahamu kwamba gari hilo aina ya RAV4 lilikuwa linatumia petroli. Safari yao ambayo ingegharimu siku 2 iliwalazimu wakawie pale mji wa Kapsabet wakisubiri mhudumu kutoka Mombasa aje alirekebishe gari lao. Kwa nyota ya jaa, mhudumu alifika. Baada ya kupeleka gari lao kwenye karakana, gari lao lilirekebishwa na likakubali safari ya kufika sehemu ya mbali. Kila mmoja baada ya kusikia kwamba walikuwa wamenunua gari la aina ya RAV4 alipiga shangwe, nderemo, hoi, huku vifijo vikitamalaki mawingu ya mbale. Kweli Simba Ndogo atakumbukwa kwa utambaji wake, atakumbukwa kwa uongozi wake, kwani hadithi hiyo ilitufunza kwamba kabla ya kulenga lazima uenge. Iwapo wangekuwa wamemakinika na kuuliza wahudumu wa gari hilo aina ya mafuta ambayo gari hilo lilikuwa linatumia, wasingekuwa wametumia siku tatu. Wasingekuwa wametumia siku tatu, wangekuwa wametumia siku 2. Enga kabla ya kulenga.
Naam mwalimu, hongera.
Asante.
Hadithi imefana kweli.
Asante.
Nawe ni mtambaji wa ajabu.
Nashukuru.
Mtazamaji, tumefikia tamati mwa kipindi chetu cha pili, kipindi ambacho kilikuwa ni cha fasihi simulizi. Ndani ya nyumba nimekuwa naye mwalimu hodari. Shukrani za dhati kwa kufika hapa na kutusimulia.
Nashukuru sana kwa mwaliko wenu.
Naam.
Nilipokuwa njiani nikija, Nimepokea simu, baadhi ya wanafunzi wetu, baadhi ya wanafunzi na baadhi ya marafiki wanafuatilia kipindi hiki.
Asante.
Itakuwa ni jambo la hujumu iwapo nitakwenda kabla ya kuwashukuru. Ningependa kushukuru Grace Mirobi, Melissa, Letisha, Ethan, Anna pamoja na Eliana ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa kina zaidi.
Uhuru ni wako. Naam. Naam. Naam.
Asante sana kwa mwaliko.
Nashukuru.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, nimekuwa wako Alan Andiva na kutakia usiku mwema mtazamaji.
Kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.